Mlango nione nini kilichomo ndani. Hapana, acha nifungue.
Witch Pastor, mchungaji mchawi.
Unajifanya unajilegeza legeza. Kuna ndani huko. Ingia ndani. Ingia ndani. Unajilegeza nini wewe? Hapo. Ishi hapo. Huyu mke wangu atakuwa. Wewe mke wangu. Eliza. Mke wangu. Mke wangu.
Miujiza mingi tajaa duniani ya uongo na wataikubali. Kuwa makini mama, kuwa makini baba. Mafuta ya upako yanauzwa, maduka yamejaa,
Haleluya, haleluya! Watu wa dunia yote na mataifa yote,
chumvi na vitambaa vinauzwa,
nimetumwa habari njema, habari za Bwana Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya wanadamu.
kila kona wanasikika manabii wa uongo na mitume.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nipo hapa mtaani kukupa habari za Injili, habari za wokovu, habari ambazo nimetumwa na Mungu mwenyewe. Tambua kwamba hizi ni siku za mwisho, na siku za mwisho zina matukio makubwa, zina matukio magumu, zina matukio ambayo yatakuvunja moyo, yatakufedhehesha, yatakurudisha nyuma katika imani. Mpendwa, sikiliza sauti hii hapa sasa, popote ulipo, ukiwa umekaa,
Hizi ni nyakati za mwisho, hizi ni nyakati za mwisho. Naomba uweze kumshikilia Bwana popote ulipo. Sikiliza neno la Mungu.
umesimama, umelala, sikia sauti ya mwana aliye nyikani. Tengeneza njia zako, mrudie Bwana, naye Bwana atakurehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakukumbusha kwamba haya ni matukio ya siku za mwisho, haya ni matukio ya siku za mwisho.
Haleluya!
Wewe najifanya mtumishi wa Mungu, kumbe ni mchawi mkubwa. Najifanya unawadanganya watu kwamba unalihubiri neno la Bwana. Mbona unazidi kunifuatilia?
Mimi mchawi au wewe mchawi?
Nani mchawi? Wakati wewe mwenyewe ni ndio mchawi mkubwa kabisa, unajifanya unahubiri vitu gani hapa?
Hivyo unahisi watu hawajui? Umejificha kwenye dini, nje unafanya vitu vya ajabu.
Yaani unahubiri, unahubiri, unawadanganya watu, unahisi watu hawajui. Yaani umejificha kwenye maovu, unatumia neno la Mungu vibaya, si ndio? Hivi unanipiga mimi biti, unahisi mimi nakuogopa? Kama nilishawahi kukuogopa ni enzi hizo, ila sasa siwezi kukuogopa
Sikiliza nikwambie. Naomba utoke ndani ya huu mtaa. Toka ndani ya huu mtaa. Sitaki kukuona kabisa.
wewe kama nani.
Sikiliza. Nafikiri unanifahamu vizuri sana. Mimi ni nani?
Narudia kukuambia, labda haujanipata vizuri. Kama nilishawahi kukuogopa ilikuwa ni zamani, ila sasa na nguvu za Mungu. Nisikilize nikwambie, hata wewe unayo nafasi ya kubadilika. Maana hata maandiko matakatifu yanasema ukibadilika tu anasamehe dhambi zako zote. Badilika, acha kuishi kwenye kivuli cha utumishi, kumbe ndani yako unafanya vitu vya ajabu. Muda utafika utaadhirika wewe. Sasa endelea kushupaza shingo zako, halafu tuone zina manufaa gani. Wewe shupaza tu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nimekupa siku hizi siku mbili. Ukiendelea kukaa ndani ya huu mtaa, narudia, ukiendelea kukaa ndani ya huu mtaa, utanijua vizuri mimi ni nani. Nitakuonyesha mimi ni nani.
Unanipiga biti, sio? Sio?
Siku hizi yaani mimi siongeagi mara mbili. Utanijua vizuri mimi ni nani.
Labda nikwambie tu ukweli. Labda nikwambie tu ukweli. Kutoka hapa mpaka watu wa hiki kijiji wote wao wamejua kweli, ndio nitatoka hapa. Mimi sipigani mwenyewe, napiganiwa na Baba. Na nipiga biti mimi? Nitisha mimi? Siogopi. Bwana Yesu asifiwe. Sogea kwanza. Nisikilize nikwambie. Mimi nimeokolewa na Mungu. Hakuna cha kinga wala nini. Kinga ni Mungu mwenyewe.
Mkali wangu, ile siku mimi nakuvalisha kinga kabisa ndo ukapona. Sasa hivi unaikataa, afu kinga yako yenyewe nimeweka maskani. Mkali wangu, yule mchungaji unakumbuka alichotufanyia? Na wewe sasa hivi umekuwa mchungaji feki kweli, mkali wangu.
Mimi sio feki wala mimi sio tapeli. Mimi nipo hapa kueneza habari za Injili, habari za wokovu, watu waokolewe. Sasa nisikilize nikwambie, unayo nafasi. Wewe ni rafiki yangu. Kuna njia hizi mbili, kuna njia inayoenda uzimani na njia inayoenda motoni. Sasa mimi na wewe tuliapa kwamba tutakuwa pamoja mpaka siku Mungu atakapotuchukua. Sasa mimi nimeshabadilika. Mimi sasa hivi niko kwenye njia ya uzima. Sasa sitaki mimi nikupoteze wewe. Tutakuwa twende wote katika njia ya uzima, tuwe pamoja. Sasa nisikilize nikwambie, piga magoti tuombe.
Hizo taratibu gani unaniletea wewe?
Piga magoti tuombe.
Piga magoti.